بك أستجير فمن يجير سواك، فأجر ضعيفا يحتمي بحماك. بك أستجير فمن يجير سواك، فأجر ضعيفا يحتمي بحماك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ayuha al-ahibba, أحييكم بالتحية الإسلامية المباركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimfikie Bwana Mtume Muhammad na kizazi chake kitaharifu. Ndugu zanguni wa Kiislamu, sisi Waislamu tuna amana kubwa sana. Sisi Waislamu tuna hazina kubwa sana. Ndugu zanguni, katika umma ambao umekuwa ni bora kuliko umma zote zilizopita ni umma huu tuliokuwa nao sisi, ni umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ni umma ambao ndio wa mwisho, na kama ilivyo wazi ya kwamba la nabiyya ba'da Muhammadin, hakuna mtume atakayekuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Sasa umma huu pia Allah subhanahu wa ta'ala ameufadhilisha pale aliposema bismillahir rahmanir rahim, kuntum khayra umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allah subhanahu wa ta'ala ametusifu kwamba sisi ni umma bora, sisi ni umma tukufu. Kwa nini? Kwa sababu moja tu ya msingi. Sababu yenyewe si nyingine, ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Swali laweza likaja, je, waliopita hawakuamrishana mema na kukatazana mabaya? Hii ni bahthi ambayo kila Muislamu lazima ajiulize, na majawabu yapo taban. Lakini tukizungumzia kwamba sisi ni umma bora, sababu inayotufanya tuwe umma bora ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Ndugu zanguni, tukiangalia leo hii katika ulimwengu wetu wa Kiislamu, hususan sisi Waislamu, tumekuwa na baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakitusumbua sana kama Waislamu. Tumekuwa na baadhi ya changamoto ya kukosana baadhi ya fikra. Kumekuwa na mizozo ya hapa na pale ya kutupiana maneno na kutuhumiana. Lakini tunaambiwa katika hadithi ya kwamba katika hali kama hii, yule alim mwanachuoni anatakiwa adhihirishe elimu yake pale ambapo yakhtalitu alhaqu bilbatil, pale ambapo haki itachanganyika na batili, basi ni lazima mwanachuoni adhihirishe elimu yake aliyokuwa nayo. Bado tunasimama katika kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Leo ndugu zanguni, katika ulimwengu tuliokuwa nao, katika changamoto za kielimu ambazo zinatukabili sisi Waislamu na tunashindwa kukubaliana kwa 100% ni masala mazima ya masahaba, ni masala mazima ya adalatu sahaba. Imeonekana ya kwamba kuna ambao wanatuhumiwa na kurushiwa maneno ya kwamba hawapendi masahaba, ya kwamba wanawatukana masahaba. Subhanallah, unaposema neno kutukana ni neno kubwa sana, Hata mtoto mdogo akilisikia lazima atauliza tu, na lazima atahoji, na lazima atachukia. Kwa nini tusi? Kwa nini kutukana? Tena unamtukana nani? Sahaba wa Bwana Mtume. Kuna watu wanaambiwa haya maneno leo hii. Sasa suala ni kweli kwamba hao wanaoambiwa wanatukana maswahaba? Taban si neno zuri kulisema katika ulimi, lakini itabidi tuseme kwa sababu ndio uhalisia. Je, ni kweli? Je, ni sahihi? Au kuna kauli nyingine zaidi ya hiyo? Na tungependa tufahamishe umma ya kwamba kadhia ya maswahaba ni kadhiyatun ilmiya, ni kadhia ya kiilmu, ni kadhia ambayo inahitaji usome, ni kadhia ambayo inahitaji ilmu na maarifa ili ujue. Sasa katika mlolongo huu wa vipindi hivi, mada yetu kuu itakuwa man huwa sahabiyu, sahaba ni nani, ili tuweze kuhukumu ya kwamba anatukanwa ama hatukanwi, na ni kweli anatukanwa, ili tujue ya kwamba maudhuu al-hukmu ambaye ni sahaba mwenyewe, na watu wanasema kwamba wengine wanatukana masahaba, kweli sahaba ni nani? Lakini kabla ya kuingia moja kwa moja kumtambulisha sahaba ni nani, tena kwa mujibu wa ulama wa Waislamu, kwa mujibu wa wanachuoni wanaotegemewa katika Uislamu, tutakuja kusoma kauli zao huko mbele. Lakini kwa siku ya leo ningeomba nitangulize kama mukaddima, utangulizi mfupi sana. Utangulizi wenyewe ambao nimeuashiria kwa asilimia chache ni masala mazima ya ilmu na maarifa. Unaposoma sahaba, unapomzungumzia sahaba, lazima kupatikane ilmu na maarifa kuhusu sahaba. Tusisikie tu ya kwamba sahaba sahaba. Suala la kujiuliza na elimu na sahaba na maarifa na huyo sahaba. Wataalamu wanatuambia tukija kuangalia maana ya ilmu na maarifa, kuna utofauti baina ya mistalaha hii miwili. Ina maana leo hii sisi tuna jinadi, tuna ilmu, lakini kuna kitu cha msingi ambacho lazima pia tujitafakari, ambacho ni maarifa tunayo. Unaweza ukasema kana kwamba hakuna tofauti, lakini ukidakiki vizuri, ukisoma vizuri, ukaingia katika kuchimba, utapata kuna utofauti baina ya ilmu na maarifa. Ilmu ni nini na maarifa ni nini? Wataalamu wanasema alfarqu istilahan, kuna tofauti ya kiwanawachuoni, kuna tofauti ya kiilmu. Anasema tu'tabaru alma'rifa inda ba'dhi an-nas aktharu khususiyya min alilmi. Wataalamu watuambia maarifa yanazingatiwa kwa baadhi ya watu ni makubwa zaidi kuliko ilmu, ni mapana zaidi kuliko ilmu. Kwa maana ya kwamba ilmu na maarifa ukijaribu kulinganisha, maarifa yanakuwa juu kuliko ilmu. Lianna almarifata hiya alilmu biaini shay'in mufassalan amma siwahu, kwa sababu maarifa ni kukitambua kitu kwa undani na kwa upambanuzi kuliko kitu kingine. Mfano mzuri, leo hii tuna dereva ambaye anaendesha gari. Sasa kwenye hawa madereva utakuta mwenye ilmu na gari na kuna mwingine ana maarifa na gari. Mwenye ilmu na gari ni yupi na mwenye maarifa na gari ni yupi? Utakubaliana na mimi ya kwamba unaweza ukapanda gari ukasafiri, gari lile likaharibika njiani, ukampata dereva yule anashuka, anaingia chini ya gari, anatengeneza gari na gari linawaka, linaendelea na safari. Je, huyu Kwa upande wa gari ana ilmu au maarifa? Huyu taban ana maarifa na gari, si tu ilmu peke yake, kwa maana anaijua gari kwa undani, anajua vifaa vya ndani, mambo madogo madogo ya kutengeneza hayamshindi. Huyu ana maarifa na gari. Lakini kuna dereva wa sampuli ya pili ambaye yeye ana ilmu na gari, amewachukua, mmesafiri, mmefika sehemu gari limeharibika, hajui afanye nini tena, huenda ni kifaa kidogo tu, yeye anachojua ni kuendesha gari, ana hiyo ilmu tu, yale maarifa ya kusema kuijua gari kiundani hana. Huyu dereva tunasema ana ilmu na hana maarifa. Wataalamu watuambia idha kullu maarifa tu'tabaru ilman, kwa hiyo kila maarifa ambayo anakuwa nayo mtu yanatambulika kuwa ni ilmu. Kwa hiyo yule dereva ambaye alishuka akaitengeneza gari na gari ikaendelea na safari, tunasema huyu ana maarifa na gari na si ilmu peke yake, kwa maana ya kwamba mwenye maarifa siku zote ana ilmu ndani yake. Wala yu'tabaru kullu ilmin maarifa, lakini sio kila ilmu inaweza ikawa ni maarifa. Sasa ukitabikisha leo hii katika ulimwengu wetu na maudhui yetu ya kuwazungumzia watu walioishi na Mtume ambao ni maswahaba, suala ni kwamba tuna ilmu nao au tuna maarifa nao? Na mpaka hapa utaona ni kipi kikubwa kuliko mwenzie, ni ilmu au maarifa. Wataalamu watuambia ya kwamba wala yu'tabaru kullu ilmin maarifa, sio kila ilmu inaweza ikawa ni maarifa. Hapana. Limadha? Kwa sababu gani? Lianna lafdha almarifati yani atamyiza hadha almalumi amma siwahu, kwa sababu tunaposema neno maarifa ni jambo ambalo linapambanua kwa undani kitu unachokijua na kitu kingine. Tamyiz, upambanuzi, ufafanuzi, ubainifu. Kwa hiyo tunaposema huyu bwana ana maarifa na gari, kwa maana ya kwamba anayejua gari ndani nje, na tunaposema huyu bwana ana ilmu na gari, kwa maana ya kwamba yeye anachojua ni kuendesha tu gari. Sasa kwenye kadhia ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lazima tushikamane na maarifa kuhusu wao. Wataalamu wanasema amma lafdhu lilmi fala yufidu hadha almaana, lakini neno ilmu halifidishi maana kama inayofidishwa na neno maarifa, kwa maana ya tamyiz na tafsil, kwa maana ya kupambanua, kujua kwa undani. Leo hii ilmu, mfano mtu labda anajua kwamba kuna treni ipo, akiona anajua kwamba ile ni ilmu. Na ilmu ukisoma katika ilmu ya mantiki tunaambiwa ni kule kuwepo suratu shay'in fi dhihni, kuwepo picha ya kitu katika akili ya mwanadamu, kisha picha ile ikawa yantabiqu alwaqi', inaendana na uhalisia. Hii ni ilmu, lakini sio maarifa. Sasa kwenye kuelekea kadhia ya maswahaba wa Bwana Mtume lazima tuwe na maarifa, kwa sababu ni kadhia kubwa. Ndugu zangu, ni kadhia ambayo inahitajia si kusimama leo na kuzungumza, hapana. Ni kadhia ambayo inahitajia tamyiz, tafsil, kwa maana ya kwamba maarifa. Wataalamu wanasema almaarifa yatimu qawluha binaw'in min at-tadabburi wat-tafakkur. Kwa nini? Kwa sababu ili kauli ya maarifa iwe sahihi, itimie vizuri, lazima kupatikane aina ya tadabbur, kufikiri, kudakik, watafakkur, uwe makini katika kuzungumza, uwe na upambanuzi wa kutosha, tutahukumu kwamba wewe una maarifa.
Lakini leo hii ukija katika ulimwengu wetu wa Kiislamu, kinachotokea ni kwamba kila mwenye elimu anasimama na kuzungumza. Suala ni kwamba ana maarifa na anachokizungumza. Ndugu zanguni wa Kiislamu, tuweni na insaf, tuweni na ikhlas katika yale ambayo tunayasema. Sasa ukiwa shekhe umesimama au fulani amesimama, kisha anaanza kutupa tuhuma huku na kule ya kwamba hawa mabwana au hawa watu fulani wanatokana na maswahaba, hii inakuwa haiko sawa kwenye masikio ya msikilizaji. Ndugu zanguni wa Kiislamu, kabla ya kuingia kwenye kadhia ya maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, lazima tuwe kwanza na maarifa nao. Si tu ilmu haitoshi kulingana na ukubwa na upana wa kadhia hii. Kwa hiyo tunaposimama kuzungumza, tunapokaa mbele ya watu kuzungumza kuhusiana na maswahaba, lazima tuwe na maarifa nao, ama sivyo kutakuwa kuna chuki, lakini pia kutakuwa kuna hali ya kutokueleweka. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tuishie hapa kwa leo. Katika kipindi kijacho tutakuja kuzungumza na kuangalia ni nani sahaba kwa mujibu wa taarifu za ulamaa wa Kiislamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.